Wananchi wa wilaya ya Muheza mkoani Tanga wametakiwa kulinda, kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji kwa umakini mkubwa kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji endelevu wa maji safi na salama kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Taarifa zaidi na Queen Yusufu.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa jumuiya ya watumia maji wa Mto Zigi Juu uliowakutanisha wanachama wa jumuiya hiyo pamoja na wadau wa maendeleo ulioandaliwa na Bodi ya Maji Bonde la Mto Pangani, mkurugenzi wa halmashauri ya Muheza Jumaa Muhina amesema hata sita kuchukua sheria kwa yeyote atakayebainika kuharibu vyanzo vya maji.
Kwa hiyo nitoe wito wale wenzetu wanaoharibu vyanzo vya maji, sisi tutachukua hatua kali za kisheria kuhakikisha kwamba tunasimamia vyanzo hivi vya maji. Na Muheza imejaliwa kuwa na vyanzo vya maji ambavyo vinategemewa na mpaka maeneo mengine ya mkoa huu.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Muheza Mohamed Mfaki akimwakilisha mkuu wa wilaya hiyo amesema ipo haja kwa halmashauri kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa viongozi wa jumuiya ya watumia maji ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya dunia.
Niombe sana ofisi yako isiwaache, usiziache hizi jumuiya muda wowote, wakati wowote na mara kwa mara. Wewe unapewa semina za mambo mbalimbali, kwa sababu sasa hivi dunia inabadilika, kuna vitu vingi vinabadilika. Wapewe semina, wapewe ujuzi, wapewe mafunzo mara kwa mara ili waweze kuendana na kasi na mazingira ya kipindi cha sasa.
Naye mkurugenzi wa maji bonde la Mto Pangani Segule Segule ameonya taasisi na watu binafsi wasiofuata taratibu za uchimbaji wa visima.
Tumie fursa hii pia kuwaasa sasa na kuelekeza wale ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakichukua maji, aidha maji juu ya ardhi au chini ya ardhi, au ni mtu binafsi au taasisi, bila ya kufuata utaratibu huu, tukikufikia tutakukamata, na tukikukamata faini zetu ni kubwa.
Nao viongozi wa jumuiya ya watumia maji waliomaliza muda wao wameomba viongozi watakaoteuliwa kuendelea na kasi ya utunzaji.
Lakini tunaomba kwa wenzetu wengine ambao watashika kijiti hiki waendelee, kwa sababu rasilimali maji itahitajika kwa muda mrefu na itakuwa ni endelevu.
Cha kujivunia. Ukienda maeneo mengi yako vingi yamekuwa intact, hasa pale panapoitwa Zigi. Sasa hivi pale tunapendekeza kwanza pawe ni kitengo, yani watu wapaangalie, wapapromote kama sehemu ya utalii ambayo iko kwenye kijiji cha Kwemwewe. Hiyo mimi naweza nikajivunia kwenye uongozi wangu.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.